Mwenyekiti wa ACT Wazalendo na makamu wa kwanza wa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, Mheshimiwa Sheikh Othman Masoud. Leo sisi ni siku yetu tukufu katika maisha yetu na katika historia yetu, siku ambayo tumepata mgeni mtukufu, si upande labda wa siasa tu, lakini mtukufu kwamba ni kiongozi wetu wa nchi, ni makamo wa kwanza wa rais. Kuja kwako hapa leo, ujio wako huu unafananisha kwa kuingia na kuingia kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam Madina siku ya Hijra tukufu tunayozungumza, namna watu walivyompokea na huko anasema tala albadru alaina min saniyati wadai, na sisi kabla hiyo hiyo tunasema tala albadru alaina min saniyati wadai. Karibu sana. Maelezo tuliyosikia kwako yanagonga nyoyo, yanathibiti ndani ya nyoyo zetu kwa utamu na ufasaha wa maelezo yaliyomo. Kitu cha kwanza ndani yake ni dhikrillah, na Mwenyezi Mungu anatuambia alladhina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi dhikrillah ala bi dhikrillahi tatma'innu qulub. Kwa hivyo nyinyi mnazifanya zetu zitulizane, zifurahi, zione kwamba ziombe ziara uifanye tena, kama ambavyo kuwa makamu wa kwanza wa chama cha ACT alikuwa akituzuru katika siku za uhai wake, na kila akija alikuwa na furaha kama hii. Maelezo yako yanatupa faraja katika nafsi zetu, na ni kweli kwamba kuwa na yani ni nafsi yetu ifahamu kwamba binadamu kaumbwa na hofu na tamaa. Hofu ni kuogopa tatizo lisikufike, halijafika, bali kuna hofu na kuna huzuni, na sisi tunaambiwa tujiepushe na yote, la khawfun alaihim wala hum yahzanun. Huzuni kwa hayo uliyoeleza, tuna huzuni sisi, sina haja kueleza ni yako mule umeandika wewe mwenyewe. Tuna huzuni sisi. Halafu wala khawfun alaihim wala hum yahzanun, wala khaufu kuja kutokea mara ya pili. Kwa hivyo Zanzibari tunataka tufike pahala tusiwe na hofu yanayokuja wala huzuni yaliyotangulia, tuwe na furaha, kana baina dhalika qawama. Ni wajibu wetu sasa imani sisi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kamuumba binadamu kwamba wama khalaqtu jinna wal insa illa liya'buduni. Haya mengine yote utakuwa mkongwe baba kama mimi tu. Ni alhamdulillah miaka zaidi ya 80. Alhamdulillah, nashukuru na nyinyi Mwenyezi Mungu akuvisheni umri kama huu wenye kheri.
Naam.
Na ifikishe nchi yetu miaka ijayo katika amani na utulivu.
Allahumma.
Kwa hivyo maisha haya ni mafupi tu, mpaka mtu anafikia miaka 80 kama hivi mie, lakini kuna safari nitakwendwa, na ni safari akhira. Hapo hasalimiki illa man atallaha biqalbin salimi. Bas hata kwa alikuwa rais, Mfalme, sultani au chochote katika ndio vitaja hivi vya nchi mbalimbali. Au alikuwa raia wa kawaida kama sisi hapa, alhamdulillah tuko raia wa kawaida sisi hapa. Na miongoni mwa ibada iliyo kubwa kabisa ni dua. Miongoni mwa ibada iliyo kubwa kabisa ni dua, kama alivyotuambia Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam, addu'a mukhul ibada. Hii ndiyo ibada kubwa kabisa, na binadamu lazima awe hadhar kwamba yale yalitokea yasije yakatokea tena, au kuyalinda yashaashiria, kama watu wote mnazungumza kwamba kuna viashiria. Tuseme viashiria vyote hivyo vilizungumzwa na pande zote mlizozungumza ni nini? Kama mawingu yaliyoko katika anga yakishuka chini yataathiri, yataumiza watu, ila Mwenyezi Mungu ajalie yayauke, yaondoke. Watu wa Yunus alayhi salam, Yunus alipelekewa, alikuwa ni mtume, mjumbe, akapewa utume, akalingania, lakini hakuna kundi lisiokuwa na watu washupavu. Watu wakamkataa, yakatokea yaliyotokea, mpaka Yunus akataka kuondoka kule, nafasi ya kuondoka. Sasa wale waliomkataa wale tayari viashirio vya adhabu kwa tuli zamani na sasa ni tofauti, viashirio vya adhabu vikawa vinaanza kushuka tayari, washaona joto lishapanda zaidi, ikija baridi hawezi baridi ilikuwa ina babua ngozi. Wakaona sasa turejee kwa Mungu, wakarejea kwa Mungu, wakaamini. Na tunatakiwa na kila mmoja au kama hikamu Yunus, laula firqa walaula qaryatun kanat aminatan
لولا قرية كانت آمنة فنفعها إيمانها إلا قوم يونس لما آمنوا كشفنا آيات
naam, aya hiyo aya hiyo qaria hii ya kama Yunus waliona adhabu inakuja ishaanza kushuka, kana turejee. Turejee wapi? Kwa ulama wetu. Kama je sasa hivi nikuja unamrejea kwa ulama, tufanye nini? Mekuja tuje kwa ulama wetu, tufanye nini? Kwa hivi walipoamini, waliamini walipoamini, adhabu ikaondolewa, Mwenyezi Mungu akaiondoa. Yani walipoamini wakakusanyika, tadarrau, wakusanyika, wakaomba dua, Mwenyezi Mungu akakubalia na akaiondoa adhabu al-khizi. Wamata'nahum ila hin.
إلى حين.
Mwenyezi Mungu aliondoa adhabu ile na akawaweka maisha bora yenye kheri na amani na utulivu mpaka muda wote wa uongozi wa Bwana Yunus. Kwa hivi na sisi turejee kwenye dua ambayo kwa mara nyingi ndio tunaiendeleza mwendelezo wetu wa msikitini, mwendelezo wetu wa msikitini, turejee kwenye dua. Tukiamini dua hii, na bila shaka tunaamini, yale tunayoogopa hayatafika madamu tumetengeneza, maana tuamini na tumetengeneza nyoyo zetu, kama aya ndio soma hii, tukatengeneza nyoyo zetu zikatulia, basi wallahi Mwenyezi Mungu ataziondoa na hizi viashirio vitapanda juu viondoke, na maneno ya kuvunja amani Yatasita, lakini muhimu tutengeneze nia zetu.